Msimu tumemaliza. Usajili huu bila shaka uliahidi mambo makubwa. Matokeo tuseme matokeo ndio haya ambayo ulikuwa umeahidi.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ilikuwa gumu, sio mechi nyepesi nyepesi. Matokeo yamepatikana mazuri, tumepata point 3 na magoli 3 na clean sheet. Tunamaliza mzunguko wa kwanza bila kufungwa. Hili ni jambo zuri sana kwetu, na katika ile plan ambayo tulikuwa nayo ya mwaka huu, Mungu akitujalia tuchukue ubingwa, inaanza kuwa na uhalisia. So tunaenda kwenye break ya mapumziko ya nusu ya msimu, lakini tutacheza mechi moja Sumbawanga tarehe 31, lakini baada ya hapo tutakuwa na break kubwa na kuangalia maeneo gani ambayo tutaweza kuimprove zaidi ili tuwe na kikosi bora zaidi.
Okay, sawa. Dirisha la usajili bado halijafungwa. Tegemee kuona vifaa vingine ama umesharidhika na hiki ulichokifanya?
Iko nafasi ambayo tunaifanyia kazi muda mrefu na tupo katika hatua za mwisho za majadiliano na maafikiano, naweza kusema. Kwa hivyo kutakuwa kuna mchezaji mmoja definitely anakuja, naweza kusema ni top player, top top player.
Yaani atakuwa bora zaidi ya hawa.
Labda nirudi nyuma, katika mfumo wa usajili wowote ukitaka kufanikiwa, mchezaji unayemsajili anatakiwa aingie kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja. Huwezi kumsajili mchezaji ambaye anakuja kukaa bench. Yaani hiyo haipo unless ni mchezaji ambaye unataka develop. Na sisi kama Yanga sasa hivi we have a short term plan ya kuleta wachezaji ambao mnaweza kuona mtu kama Said Ntibazonkiza. Mechi zake tatu, moja ile ya tutoe ile ya kirafiki ambayo alifunga goli 2. Tumeona kitu alichokifanya Arusha. Ameweza kufunga goli 1 na akaassist goli 1. Leo mnaweza kuona assist 2 zote zinatoka kwenye mguu wake. Hao ndio wachezaji ambao ukisema unasajili, sajili mchezaji ambaye anaingia kwenye kikosi cha kwanza. Hiyo ndio improvement. Kwa hiyo hatuwezi kusajili mchezaji ambaye atakuja kukaa bench.